Tunaanza na Koko, msichana mrembo anayesoma shule ya sekondari. Kwa kuwa baba yake hakuweza kuamua jina la kumpa, tutamwita Koko. Koko hubaki macho usiku kucha akisikiliza kipindi cha Kijapani cha Osama Monir. Anaandika barua ya mapenzi kwa mvulana maarufu zaidi shuleni ambaye amekuwa akimpenda kwa miaka lakini hajawahi kumwambia. Koko anaona nyota ikishuka kutoka angani, hivyo anafumba macho na kutamani kwamba siku atakapomweleza hisia zake, atamkubali na kumrudishia mapenzi kama yeye anavyompenda. Koko anakesha usiku kucha na asubuhi yake ndiyo wa kwanza kufika shuleni. Anajificha hadi anapomuona yule mvulana ambaye tutamwita Tamara. Mara tu Koko anapomuona Tamara, moyo wake unacheza kwa furaha. Anatueleza kuwa Tamara ni mvulana mwerevu zaidi, maarufu zaidi na tajiri kuliko wote shuleni. Wasichana wote wanampenda lakini yeye haonyeshi kupendezwa na msichana yeyote. Kwa kifupi, yeye ni kama malkia wa shule, kiasi kwamba wangeweza kumpa mabawa aruke. Koko anamfuata Tamara na kumwonyesha ile barua ya mapenzi aliyoiandika, akisema kuwa anampenda na amekuwa akimpenda kwa muda mrefu. Lakini Tamara anamkataa na kuondoka zake. Koko anabaki amesimama hapo kwa mshangao, akizunguka huku na kule mbele ya wanafunzi wanaomtazama na kuzungumza juu yake. Baada ya heshima yake kudhalilika, siku inayofuata Koko anarudi shuleni na anakuta kila mtu anacheka na kuzungumza juu yake baada ya kukataliwa na Tamara. Anawapigia kelele waache kusengenya. Marafiki zake wawili, Jeno na Saton, wanamfuata baada ya kusikia kilichotokea na kumwambia kuwa ni jambo la kawaida kwa Tamara kumkataa kwa sababu Koko yuko chini yake kwa kila namna, akili, maarifa na hata pesa. Hawako daraja moja. Koko anajibu kuwa anajua hilo, lakini alitaka tu kueleza hisia zake kabla mwaka wa shule haujaisha. Wanaingia darasani na mwanafunzi mmoja anayeitwa Kinan, ambaye anampenda Koko, anajisikia vibaya baada ya kusikia kuwa Koko alimweleza Tamara hisia zake. Anamwambia kuwa amekuwa akimpenda kwa muda mrefu na amekuwa akijitahidi kumwonyesha hilo, hata kwa kumpikia chakula apendacho. Anamwonyesha kile chakula na Koko anasahau aibu yote aliyohisi na anaketi kula na marafiki zake. Mwishoni mwa siku, Koko anakaa akisubiri marafiki zake huku akitazama kwa huzuni moja ya barua alizomwandikia Tamara. Marafiki zake wanakuja na kumchukua. Wakiwa njiani, Koko anawaambia kuwa baba yake amenunua nyumba mpya kwa akiba yote aliyokuwa nayo na kwamba wanahamia huko. Siku ya kuhamia, Koko na baba yake wanakuwa kwenye nyumba mpya wakati marafiki zake wanawasili kusaidia. Wanagundua kuwa Kinan ndiye aliyewashawishi wote kuja kusaidia kwa sababu anampenda Koko na anataka kuwa karibu naye. Kabla ya kuingia ndani kula chakula cha mchana, wanaona kimondo kikidondoka kutoka angani na jiwe la kimondo linatua moja kwa moja kwenye nyumba yao na kuiharibu kabisa kabla hata hawajapata nafasi ya kuishi humo hata siku moja. Maskini Koko. Habari za kuharibika kwa nyumba ya Koko zinasambaa kila mahali. Baba yake anashangaa ni vipi nyumba imeanguka na kilichotokea. Koko na baba yake wanalala kwenye mgahawa wao usiku huo. Koko anazungumza na baba yake na kujaribu kumfariji akimwambia kuwa huenda mambo mazuri yameandikwa kwao mbele ya safari. Baba yake anamwambia kuwa yeye ni mrembo na mwenye moyo mwema kama mama yake, apumzike kwa amani. Kisha baba yake Koko anapokea simu kutoka kwa rafiki yake baada ya kuona habari kuhusu kuharibika kwa nyumba kwenye televisheni. Asubuhi yake, Koko anapokwenda shule anatambua kuwa maneno ya umbea juu yake yamezidi baada ya nyumba yao kuangamizwa. Wanafunzi wengine wanamwambia kuwa ana mkosi. Marafiki zake wa kike wanamuuliza ataishi wapi baada ya nyumba yao kuharibiwa. Koko anawaambia kuwa rafiki wa karibu wa baba yake alimuita na kwa sasa ataishi naye hadi yeye na baba yake waamue cha kufanya. Koko anapokaribia shule anamuona Kin akiwa na kipaza sauti, anakusanya michango kutoka kwa wanafunzi kwa jina lake ili kumsaidia baada ya nyumba yao kuharibiwa. Koko anakasirika na kumwambia Kin aache kile anachofanya kwa sababu kinamuaibisha na hahitaji msaada wa mtu yeyote. Ghafla Tamara anajitokeza na kumwambia Koko asiingilie kati. Kin anampigia kelele Tamara akisema yeye ndiye sababu ya matatizo yote ya Koko. Tamara anajibu kwa kejeli kuwa yeye ndiye sababu na kisha anamtolea Koko pesa ili kumwaibisha zaidi. Koko anasukuma mkono wake na kumuuliza, wewe ni nani hadi unifikirie hivyo? Nilikuwa mjinga kumpenda mtu kama wewe. Tamara anaondoka na Koko anamfuata kwa kipaza sauti akimwambia, wewe ni nani hadi unifikirie hivyo? Wewe si kitu. Tukio hilo linamfanya Koko kuwa maarufu zaidi kwa mambo mabaya na umbea unaendelea zaidi.
Siku inayofuata, Koko na baba yake wanakwenda kuishi nyumbani kwa rafiki wa baba yake. Rafiki huyo na mke wake wanawapokea kwa ukarimu mkubwa. Wanapoingia, mwana wao Yuki anaingia akiwa mwenye hasira na Koko na hamkubali kabisa. Mama wa Yuki anamwambia Koko kuwa wana mtoto mwingine lakini yuko shule kwa sasa. Baadaye Yuki anarudi kutoka shule na Koko anashangaa kugundua kuwa ni Tamara yule yule aliyemvunjia heshima na kumkataa alipoeleza kuwa anampenda. Tamara anaigiza kama hamjui na anakaa kimya. Koko anaendelea kula huku akimtazama, lakini Tamara hamjali hata kidogo. Mama yake Tamara anamwambia Koko, unajua Tamara anasoma shule moja na wewe, sio? Koko anajibu, aa, kweli, na anajifanya hamjui kabisa. Mama yake Tamara anampeleka Koko kumwonyesha chumba chake. Koko anapendezwa na chumba kile na anamwambia mama Tamara, nimekuwa nikitamani kuwa na mama anayenijali, lakini mama yangu alifariki. Mama Tamara anajibu, nimekuwa nikitamani kuwa na binti. Wote wawili wanapata faraja kwa maneno hayo. Tamara anaingia na kusema amelileta begi la Koko. Anamwambia kuwa chumba hicho kilikuwa cha Yuki na kwa sababu hiyo sasa Yuki analala naye chumba kimoja. Anamwambia Koko kuwa hiyo ndiyo sababu Yuki alimchukia tangu walipokutana. Mama yake Tamara anamwambia anyamaze na kisha anasema anashuka chini kupika chakula. Anamwambia Tamara amsaidie Koko kuziweka vitu vyake kabatini. Tamara anakuja kumsaidia lakini Koko anamvuta mbali na kumdondoshea barua yake. Koko anamwambia, sihitaji msaada wako. Tamara anajibu, ni bora iwe hivi, mradi uko hapa sina uhusiano wowote na wewe, wala wewe huna uhusiano na mimi. Tamara anaingia chumbani kwake kilicho karibu na cha Koko na anaufunga mlango. Asubuhi inayofuata, Koko anatumia muda kurekebisha nywele zake. Kisha anashuka chini kwa ajili ya kifungua kinywa na anasema, wow, naketi na Tamara mezani kwa kifungua kinywa, nimechoka au nini? Anaendelea kula, kisha Tamara anainuka kwenda shule. Mama yake Tamara anamwambia Koko aende shule na Tamara. Koko anainuka na kumfuata mpaka anapomfikia, lakini Tamara anamwambia akae mbali. Anamwambia, nitakwenda mbele yako, nawe fuata nyuma ukiwa mbali ili ujifunze njia ya shule, ila ni leo tu. Baada ya leo sitaki kukuona tena. Usiongee nami shuleni wala usimwambie mtu yeyote kuwa tunaishi pamoja, kwa sababu sipendi wasichana kama wewe na sitaki tetesi juu yangu, sawa? Kisha Tamara anaondoka. Koko anajisikia vibaya kwa maneno hayo na dunia inamzunguka. Anaenda shule na kuamua kusoma kwa bidii na kuwa mmoja wa wanafunzi 100 bora ili kuthibitisha kwa Tamara kuwa yeye si mjinga. Koko anaanza kusoma na anakataa kwenda nje na marafiki zake anapoulizwa. Anawaambia anasoma ili kuwa kama Nai na amfundishe Tamara adabu. Anarudi nyumbani, anakula na kuendelea na masomo. Ingawa anasoma sana, anapata ugumu. Mama yake Tamara anakuja na Koko anamuuliza Tamara husoma vipi. Mama yake anasema Tamara hasomi kabisa, ni kipaji cha asili na sasa hivi analala. Mama yake Tamara anamuuliza Koko kama anataka kuangalia picha za Tamara alipokuwa mdogo. Koko anakubali. Koko anaanza kuangalia picha za Tamara akiwa mdogo na anafurahi sana. Anagundua kitu kwenye picha moja na kutambua kuwa anaanza kumpenda Tamara. Anaona picha ya msichana mdogo na anatambua kuwa ni Tamara akiwa amevaa nguo za kike alipokuwa mtoto. Mama yake Tamara anamwambia ni siri na anampa ile picha ya Tamara akiwa amevaa sketi. Siku inayofuata wakati wa kifungua kinywa, Koko anapomwona Tamara anaingia, hawezi kujizuia na anaanza kucheka kwa sababu ya ile picha. Tamara anashangazwa sana na tabia yake. Koko anaenda shule na anaendelea kusoma. Darasani, Tamara anaingia na kumwambia achukue begi lake na amfuate. Wanafunzi wote wanashangaa kuona Tamara akimfuata Koko. Kumbe mama yake Tamara aliwabadilishia chakula cha mchana yeye na Koko. Tamara anapandwa na hasira na anamfokea tena, jambo baya zaidi lililotokea kwangu ni wewe kuwa kwenye shule yangu. Koko anamjibu, hapana, si kitu. Tazama hii picha ukiwa umevaa sketi. Tamara anaomba msamaha na anasema, nipe hiyo picha tafadhali, usinivunjie heshima. Koko anamwambia, tufanye makubaliano ili unisaidie kusoma na niingie kwenye orodha ya wanafunzi 100 bora, halafu nitakupa hiyo picha. Tamara anakubali kwa kusita na anasema, tunaanza usiku huu na tutaendelea kwa wiki moja. Wanaondoka pamoja. Wakati wa chakula cha mchana, Tamara anawaambia wazazi wake kuwa atakuwa anasoma na Koko chumbani kwake.
Wazazi wake Tamara wanafurahi sana kwa sababu hii ni mara ya kwanza anaanza kusoma kwa bidii. Tamara anajiunga na Koko na wanafanya maswali mawili magumu ya hesabu, lakini Koko anashindwa kuyatatua. Tamara anatambua kuwa Koko anapata shida, hivyo anamsaidia na kumtengenezea ratiba ya kusoma. Anamwambia aifuate kikamilifu. Wazazi wa Tamara wanaanza kugundua mabadiliko kidogo kwake kutokana na uwepo wa Koko. Koko anafuata ratiba ya kusoma na anaanza kuimarika. Tamara anaendelea kumuuliza maswali kila wanapokwenda shule na Koko anazidi kujibu vizuri kila siku. Baada ya wiki moja ya kujifunza, Koko anakuwa bora zaidi. Siku moja kabla ya mtihani wa muhula wa kwanza, Tamara anaketi naye na kumpa mtihani wa majaribio na Koko anauweza. Anamtazama Tamara na kumkuta amelala. Koko naye analala kwa uchovu. Mama yake Tamara anaingia na kuwakuta wamelala pamoja, anafurahi sana na anakwenda kuchukua kamera kupiga picha yao. Kesho yake ni siku ya mtihani. Kabla Koko hajaondoka, mama yake Tamara anamkabidhi bahasha na kumwambia aifungue baada ya mtihani. Koko anawasili shuleni na kabla hajaingia darasani, anamshukuru Tamara kwa msaada wake. Tamara anapomjibu, Koko anafurahi sana. Anaingia darasani, anaangalia mtihani na kutambua kwamba anajua kila kitu. Anafanikiwa kujibu maswali yote. Baada ya mtihani, anatoka na marafiki zake. Tamara anakubali kutoka na marafiki zake pia, akiwa bado anashangaa tabia na uchangamfu wa Koko. Siku tatu baadaye, matokeo yanabandikwa. Koko anagundua kuwa Tamara ameongoza shule, naye yeye ameshika nafasi ya 100, jambo linalomuingiza kwenye orodha ya 100 bora wa shule. Anashangilia sana mafanikio haya na anakabidhi Tamara picha kama walivyokubaliana. Anapita shuleni na kila mtu anazungumza kuhusu mafanikio yake. Marafiki zake wanashangaa ni vipi amekuwa mwerevu ghafla. Kenny Chan na wengine wawili wanamtazama anapoingia nyumbani kwao. Tamara anaporudi nyumbani, marafiki zake wanagundua kuwa Koko anaishi naye. Kenny Chan anazimia kwa mshangao. Siku inayofuata shuleni, Kenny Chan anamsimamisha Koko na kumuuliza, "Unaishi na Tamara nyumba moja?" Koko anakataa na kusema, "Ni upuuzi gani huu?" Anapata wasiwasi na karatasi zinaanguka kutoka kwenye begi lake. Rafiki yake anaona barua ambayo mama yake Tamara alimpa Koko, ikiwa na picha ya Koko na Tamara wakiwa wamelala pamoja. Hapa ndiyo mwisho wa sehemu ya kwanza. Itaendelea katika sehemu ya pili hapo kesho.